Faida 10 za kiafya zitokanazo na kula mayai kama zilivyothibitishwa katika tafiti nyingi duniani. 1. Mayai yana virutubisho vya kushangaza. Mayai ni moja ya vyakula vyenye virutubisho vizuri zaidi hapa duniani. Yai moja zima lina viinilishe vyote vinavyohitajika kuibadili seli moja kuwa kifaranga cha kuku. 2. Mayai huwa na kolesto nyingi lakini hayaathiri kolesto katika damu. 3. Mayai huongeza msongamano wa juu wa lipoprotini kolesto. Mayai huongeza msongamano wa juu wa lipoprotini kolesto, ambayo hujulikana kama ni kolesto nzuri, maana kuna kolesto nzuri na kolesto mbaya. 4. Mayai yana kiinilishe muhimu sana kiitwacho klolini. Klolini ndicho kiinilishe muhimu kabisa ambacho watu wanakikosa. 5. Mayai hubadili msongamano wa chini wa lipoprotini kolesto. Msongamano wa chini wa lipoprotini kolesto ndiyo ambayo hujulikana kama ni kolesto mbaya. 6. Mayai huondoa sumu na kusaidia kuongeza nuru ya macho. Upungufu wa vitamini A ndicho chanzo kikuu cha upofu katika sehemu nyingi duniani. 7. Mayai yenye kiasi kingi cha omega 3 husaidia kupunguza mafuta yapatikanayo katika damu. 8. Mayai yana protini yenye ubora wa hali ya juu na amino asidi muhimu kwa uwiano mzuri. 9. Mayai hayaleti ugonjwa wa moyo na yanaweza kupunguza hatari ya kupatwa na stroku. 10. Mayai humtosheleza mlaji kwa haraka na hivyo kusaidia kupunguza uzito. Ni chakula chenye protini ya kutosha na kwa hakika protini ndiyo sehemu muhimu zaidi katika lishe. Namna ya kujua iwapo mayai ni freshi au la. Fanya hivi. Weka maji ndani ya kindoo kidogo, tumbukiza yai. Ikiwa yai litakwenda moja kwa moja chini, hilo ni yai zuri. Ikiwa linaelea katikati ya maji, hilo ni zuri, lakini linatakiwa litumike haraka. Na ikiwa linaelea tu hapo juu ya maji, hilo ni la kutupwa tu, tayari limeshakuwa bovu. Ujumbe muhimu kuhusu ulaji mayai. Tafiti zinaonyesha ulaji wa mayai hadi 3 kwa siku ni salama kabisa kwa afya. Na kutakia afya njema rafiki yangu.